Kwenye sekta ya pombe wanaonyesha imani yao kuhusiana na juhudi za serikali kumaliza pombe haramu. Afisa mkuu wa utafiti NACADA Maurice Kamanderi amebainisha kuwa sharti walinde kizazi kijacho.
Ni dhahiri shahiri kwamba hapa sana sana Embu, Machakos, Meru, Tharaka Nithi, hizo kaunti ziko na shida ya utengenezaji wa pombe haramu, haswa ile pombe inayotumia ethanol. Last year peke yake tumepoteza watu zaidi ya 15 Isiolo na Embu hapa Sianyu, kwa sababu walipewa ama waliuziwa wakabugia pombe ambayo haijahalalishwa. Challenge ingine ni kwamba tuko na shida ya licensing. Kama kila mtu anavyojua, licensing imewachiwa county government, na tuko na shida kwa sababu kila mtu, hata ukiwa na kavyumba kadogo tu kako na viti viwili, unaenda unachukua leseni ya baa, na wengine unapata ile hygiene ya pale haiendi sawa. The other challenge ni rehabilitation ya wale watu ambao wamekaliwa na matumizi ya pombe na madawa ya kulevya. Hii document tunayoishughulikia kwa sasa inatupatia suluhisho.
Francis Griga. I'm here on behalf of Embu County Government, Her Excellency the Governor Cecily Mutitu Mbarire, to participate in this critical component of discussions around a policy that will be able to give us direction as we implement the ACO actions and eradication of drug and substance abuse in Embu County. I think as a county, we really want to appreciate as the consumers of the policy, we will be able to look at how we can be able to align the existing act with what is coming from NACADA.
Ningetaka kwanza kupongeza sana NACADA kwa kuweza kuhamasisha na kuleta watu pamoja kuangazia sera ya kudhibiti utumiaji wa pombe na mihadarati, kwa sababu policies are very important and as a country hatujakuwepo na policy, national policy on alcohol control and other drugs. Kwa hivyo huu ni wakati mzuri sana tena mwafaka tukizingatia yale mambo ambayo yanaendelea kwa sasa kuhusu madhara ambayo tunazidi kuona yanayotokana na utumiaji wa pombe na mihadarati.
Mbunge wa Rarieda Otiende Amollo ameonya